Mambo, unajua siri moja rahisi na ambayo ni ya uhakika kabisa, unaweza kuitumia na ikabadilisha maisha yako kabisa kuanzia leo. Nataka nikuelezee kuhusu hiyo siri. Sio kwamba ni kitu kipya, ni kitu ambacho watu tunakifahamu, lakini labda huwa hatuzingatii wala hatufanyi vile ambavyo inatakiwa tufanye. Nazungumzia kuhusu kushukuru. Kushukuru ni jambo ambalo linaweza likakuokoa kwenye mambo mengi sana. Linaweza likakusaidia kwenye mambo unayoyahitaji yatokee kwenye maisha yako, uweze kupata vile ambavyo unataka vije kwenye maisha yako. Na mimi nakuahidi kwamba ukianza kutumia leo hii njia, utaanza kuona mabadiliko ndani ya wiki moja. Yaani kuanzia leo ukianza kushukuru, ukaanza kufuata hichi ninachokuelekeza, utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako, kwenye mipango yako, kwenye mikakati yako, kwenye vitu vyako unavyovifikiria, unavyovipanga, mabadiliko yatatokea. Kushukuru ni nini? Kushukuru au shukrani ni hisia. Maana kuna hisia zile negative na kuna hisia positive, hisia mbaya na hisia nzuri. Tukisema hisia mbaya tunamaanisha vitu kama hofu, wasiwasi, mashaka, chuki, hasira, vinyongo. Zote hizo ni hisia ambazo zinakaa ndani ya mtu. Na tunaposema hisia positive au hisia nzuri, ni zile hisia ambazo tunazisikia ndani. Mfano, furaha, amani, utulivu, utu wema, upendo, kujiamini, ile hali ya kujikubali. Tunaposema kuwa na shukrani pia ni hisia positive. Kujisikia ile hali ya kushukuru. Kuna kushukuru kwa kusema asante, labda mtu amekupa kitu kamwambia asante, hiyo ni shukrani ya kawaida. Lakini hii hali ya kushukuru unayoiongelea hapa ni ile ambayo ipo deep, inaambatana na hisia kali ndani yako. Unajisikia kabisa hali ya kuwa humble, umetulia, umenyenyekea, unajisikia kweli unafurahi, unajisikia kwamba kweli yani umepata kitu kikubwa, unathamini sana kile kitu kinachotokea. Yani tofauti na ile asante ya kawaida. Hii unaizingatia kwa hisia kali ndani yako. Ni mfano mtu unapoamka asubuhi. Umeamka asubuhi na kuanza kulalamika. Mtu unasahau kuna wengine ambao huwa hawawezi kabisa kuamka. Inatokea saa ingine mtu unaamka uko mgonjwa kweli huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo unapoamka uko sawa, uko na nguvu zako, ni jambo la kwanza la kushukuru, kwa sababu unakuwa umepewa tena nafasi nyingine kwenye maisha ya kuweka mchango wako kwenye maisha, ya kufanya kitu kwenye maisha, ya kuleta mabadiliko fulani kwenye maisha. Kwa hiyo unatakiwa uichukulie kwa ukubwa na nafsi yako ijawe na shukrani. Tangu asubuhi unapoamka pale uone kabisa kwamba hili ni jambo kubwa, pamoja na changamoto zingine zote ambazo zinatokea kwenye maisha, lakini cha msingi ni kwamba umeweza kuamka vizuri. Unaweza ukafanya siku yako iwe nzuri sana au isiwe nzuri kutokana na jinsi ambavyo unaanza kutamka pale. Siku inapoanza manake ni mwanzo mpya. Ukiamka na malalamiko, manake tayari una program, unatengeneza fikra zako zijijengee malalamiko. Kwa hiyo utashangaa siku nzima inatokea matukio au hali au watu ambao wanakuongezea hali ya kulalamika zaidi. Lakini ukianza kwa kutamka vizuri, ukianza kwa kupause, kwa kutabasamu, kwa kushukuru, ni jambo jema, siku imeanza upya vizuri, kwa kutamka mazuri juu ya maisha yako, kutamka mazuri juu ya siku yako, tayari una program fikra zako, una program subconscious mind. Nikisema kuprogram namaanisha unaweka, unaingiza kwenye akili yako vitu vizuri ambavyo hivyo sasa ndo vitakaa na kukuguide, kukuongoza siku nzima iweze kwenda vizuri. Mambo mengine yanaweza yakatokea, lakini hayo ni yametokea, ila wewe kuanzia mwanzo ulitengeneza siku yako iende vizuri. Kisaikolojia ni kwamba unaposhukuru unabadilisha mitazamo kwenye fikra zako. Kitu ambacho ungekitumia kwa kulalamika au muda ambao unatumia kulalamika, saikolojia yako inakuwa imewekwa vizuri kwa sababu unaitumia kwa kushukuru. Kwa hiyo unakuwa unapangilia vizuri yale mafaili yako kwenye akili katika hali ya kushukuru, unajipanga vizuri katika hali ya kuwa na positive energy. Kwa sababu kushukuru ni hali, ni hisia positive, kwa maana unakuwa umejaza hali ya positivity ndani yako, hali ya uzuri ndani yako. Na katika masuala ya law of attraction, yani kuvuta vitu vije kwenye maisha yako, kwa sababu tunaamini kwamba sisi binadamu tuna nguvu, tuna uwezo, tuna roho ndani yetu na tuna connection za kiroho. Tunaweza kuvuta hali, tukavuta watu, tukavuta vitu vije kwenye maisha yetu kutokana na vile ambavyo sisi tulivyo, tunavyojisikia ndani yetu ndivyo hivyo hivyo unavyopata. Ukiwa unajisikia hali ya uchungu, utashangaa unazidi kupata matukio ambayo yanakuletea uchungu ndani yako. Unaweza ukawa unamfahamu mtu ambaye yeye kila wakati anazungumzia shida, kila wakati anapata shida, kila wakati ni majanga. Ni kwa sababu ameshajitengenezea hivyo kujua, anaamini kwamba yeye ni mtu wa shida. Kwa hiyo shida zinaendelea kumfuata. Kwa hiyo jinsi ambavyo unajitengeneza, jinsi wewe ulivyo ndani yako, ndivyo ambavyo una attract vitu gani vije kwenye maisha yako. Kama ukiwa katika hali ambayo ni positive, ukiwa katika kushukuru ndani yako, maana yake ni kwamba unakuwa umezungukwa na nguvu positive. Aura yako inakuwa imejaa hali positive. Unajisikia ndani yako hali ya kushukuru, unabubujikwa na shukrani ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo ukiwa katika hali positive, mfano ndo asubuhi umeamka na huku umejijenga katika hali positive, umeweka matumaini mazuri, umejiwekea hali ya kushukuru, kiroho upo katika hali ya kuattract vitu ambavyo ni positive. Na hivyo vitu positive ni vitu vyovyote katika maeneo yoyote, iwe ni maeneo ya kazi, maeneo kama ni ya shule, ni maeneo ya mahusiano, yani kwenye mambo yote uta-attract uzuri kwenye hivyo vitu kwa sababu tu wewe upo katika hali ya uzuri. Hiyo ndio jinsi ya saikolojia ya ulimwengu ilivyokaa, kwamba una attract vile ambavyo wewe ulivyo. Ukiwa kwenye shukrani uta attract hali nyingi zitakazo kufanya uendelee kushukuru. Kwa hiyo unaposhukuru unazidi kuongezewa hali nyingi, watu wengi watakao kusaidia, vitu vingi ambavyo vitakufanya uendelee kububujikwa na furaha ndani yako, kwa sababu vitu vitakuja vingi vya kukufanya ushukuru. Kushukuru ni jambo la msingi. Ukishukuru maisha, ukashukuru huo ulimwengu usioonekana ambao tunaamini huko ndio yupo Mungu. Ukishukuru kwamba nashukuru kwa kuwa niko hai, kwa kuwa niko macho, kwa kuwa nina nguvu, kwa kuwa nimeamka tena niko salama, mambo yanaenda vizuri hata kama siyaoni. Nashukuru kwa kuwa nina akili, nashukuru kwa kuwa mimi ni mzuri, navutia. Yaani unaongelea vile vitu vyako vizuri. Unashukuru kwa kila jambo. Unashukuru hata kwa matatizo unayopitia, manake yanakufunza, maana yanakufanya uweze kukua kifikra, uweze kufikiria kiundani zaidi na uweze kutatua mambo. Unashukuru kwa kila kitu. Unapokuwa kwenye matatizo na ukashukuru, unayadhoofisha yale matatizo ndani yako, kwa sababu ndani ya fikra zako unakuza sana yale matatizo. Kwa hiyo unapopata nafasi katika kuwaza kwako na kuona sehemu ya kushukuru kwenye matatizo yako yale yale, ule ukubwa wa tatizo huwa unapungua. Na unaweza kufanya kwa urahisi sana kwamba ukajiwekea utaratibu kwamba kila ninapoamka asubuhi nitaangalia vitu vitano vya kushukuru kwa hiyo siku. Iwe ni vitu ambavyo vimeshatokea au ni vitu vinavyotokea muda huo au ni vitu unavyovitarajia vitatokea mbeleni. Kwa hiyo unashukuru kwa kuvipata hivyo vitu hata kama sasa hivi havipo. Unashukuru kwa kupata vitu ambavyo tayari unavyo. Unashukuru kwa ajili ya vitu ambavyo vilitokea nyuma, vinakukumbusha kwamba kama uliweza kule basi pia unaweza kupata tena. Kwa hiyo ile hali ya kuwa katika shukrani itakufanya uanze siku yako ukiwa upo positive. Aura yako inang'aa sana, inavutia sana na inavutia vitu ambavyo inafanana navyo. Umejaa uzuri, manake upendo utakufuata, furaha itakufuata, amani itakufuata, utulivu utakufuata, kwa sababu zile hisia zinazofanana huwa zinapenda pia kuambatana. Ile aura ambayo iko negative itavuta vitu ambavyo ni negative vinavyofanana na malalamiko. Utavuta kuchukiwa na watu, utavuta matukio yatakayokupa hasira zaidi, utavuta matukio yatakayokufanya ulalamike zaidi. Yaani utafanya siku nzima iende haiko sawa kila mahali. Ukiwa kwenye changamoto yoyote, shukuru. Shukuru kiundani, tafuta uzuri kwenye kila ubaya. Kuze uzuri uweze kuzidi ule ubaya. Utaona jinsi mambo yako ambavyo yanabadilika haraka kwenye kila eneo, kwa sababu unakuwa umezungukwa na nguvu positive, umezungukwa na uzuri, unavutia katika hali ya uzuri.
Na utavuta vitu vizuri kuja kwenye maisha yako. Naamini umejifunza kitu kikubwa na utakifanyia kazi kama vile ambavyo nimekuambia, na nimekupa challenge ya siku 7 ya kusimama kwenye kushukuru, kwenye gratitude kila siku. Alafu utakuja uniambie nini kimetokea kwenye maisha yako baada ya kufuata hii mbinu nyepesi tu ya kushukuru. Lakini vile vile natamani ucomment hapa, niambie vitu vitatu ambavyo unavishukuru muda huu kwenye maisha yako, kwenye siku yako hii ya leo. Lakini vile vile like, share hii video, subscribe kama hauja subscribe na gusa kengele ili nitakapo posti tena somo linalofuata uwe wa kwanza kulisikiliza. Chao.